Mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1847 huko Maryland palizaliwa mtoto na familia ya kimaskini sana na mwanamke aliyeitwa Nurse na baba wa mtoto huyo aliyetambulika kwa jina la Samuel Alva Edison. Familia hiyo ya kimaskini walifanikiwa kupata mtoto na walimuita Thomas Alva Edison.
Thomas Edison is arguably the most famous inventor in American history. His inventions changed how we see, hear, and experience the world today. Edison was born on February 11, 1847, and he quickly showed that he had a curious mind.
Mtoto huyo tangu amezaliwa alikuwa na afya mbaya sana, lakini kutokana na umahiri na akili alizonazo, mama yake alipendelea kumuita jina la babu yake Edison, jina ambalo pamoja na ufalme wake kwisha, lakini linatajwa kwa umahiri mzito sana baada ya mchango mkubwa sana duniani ya uvumbuzi wa vitu 1093. Edison alidumu ndani ya miaka 84 na Oldstory ya leo ni dhidi ya uvumbuzi wa maajabu wa Edison. Edison alikuwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto saba na alikuwa na afya mbaya sana wakati akiwa mdogo, na baba yake Sam Edison alihamisha familia yake hadi huko Portland, Michigan mnamo mwaka 1851. Edison alikuwa ni mwanafunzi maskini sana, ilipelekea wanafunzi wenzake na walimu kumbagua. Mama wa Edison aliamua kumwachisha mwanaye shule na kuendelea kumfundisha nyumbani, na Edison alisema baada ya miaka mingi, "Mama yangu ndiye aliyeniumba, aliyekuwa mkweli na mwenye uhakika na mimi, na mimi nilihisi nina mtu wa kuishi kwa ajili yake." Edison alionyesha kuvutiwa na mambo ya mitambo na majaribio ya kemikali. Mnamo mwaka 1859 Edison alianza kazi ya kuuza magazeti na pipi kwenye barabara ya Grand Trunk Railroad hadi Detroit katika gari la mizigo. Edison alianzisha maabara yake kwa majaribio ya kemia na uchapishaji wa magazeti, na gazeti lake la kwanza lilichapishwa kwenye treni, na moto wa bahati mbaya ulimlazimisha kusimamisha majaribio yake kwenye bodi. Karibu miaka 12 Edison alipoteza kusikia kwa karibu. Kuna nadharia kadhaa zilizosababisha upotezaji wa kusikia kwake. Wengine wakahusisha matukio hayo na homa nyekundu aliyougua wakati akiwa mtoto. Mnamo mwaka 1862 Edison alimwokoa mtoto wa miaka 3 aliyetaka kugongwa na gari, na baba wa mtoto huyo aliyeokolewa alimfundisha Edison kutengeneza telegrafu ya reli kama zawadi, na telegrafi hiyo ni kifaa cha mawasiliano kwenye treni. Edison alipata kazi kama mwendeshaji wa telegrafi huko Port Huron. Wakati huo huo akiendelea na majaribio yake ya kisayansi. Kati ya mwaka 1863 hadi mwaka 1867 Edison alihama kutoka kwenye jiji hilo hadi jiji jingine nchini Marekani akifanya kazi ya telegraph. Mnamo mwaka 1868 Edison alihamia tena Bostoni ambapo alifanya kazi katika ofisi ya Western Union na kufanya kazi zaidi katika uvumbuzi wake. Mnamo Januari mwaka 1869 Edison aliacha kazi yake akikusudia kujitolea wakati wote katika uvumbuzi wa vitu tofauti tofauti, na uvumbuzi wake wa kwanza kupokea hatimiliki ilikuwa ni kinasa sauti cha umeme mnamo Juni mwaka 1869. Akitishwa na kusita kwa wanasiasa kutumia mashine hiyo, Edison aliamua kwamba katika siku zijazo hatapoteza tena wakati kubuni vitu ambavyo hakukuwa na mtu aliyevitaka. Edison alihamia New York katika mwaka 1869. Alikutana na rafiki yake Frank L. Papa. Rafiki yake akampa chumba katika kampuni ya viashiria vya dhahabu vya Samuel Lowell. Edison alifanikiwa kurekebisha mashine iliyoharibika katika kampuni hiyo na kuajiriwa kusimamia kutengeneza mashine za uchapishaji. Edison alihusika kwenye miradi mingi na ushirikiano unaohusiana na telegrafi. Mnamo mwaka 1869 Edison na Frank L. Papa na James Ashley walitengeneza kampuni ambayo iliitwa Papa Edison and Company. Walijitangaza kama wahandisi wa umeme na wajenzi wa vifaa vya umeme. Edison alipokea hatimiliki kadhaa. Mnamo mwaka 1874 Edison alianza kufanya kazi kwenye mfumo wa telegraph wa Western Union kwa duplex ambayo unaweza kutuma ujumbe miwili kwa wakati mmoja katika pande mbili. Edison pia alifanikiwa kutengeneza kalamu yake ya umeme, na mnamo mwaka 1871 mama wa Edison alifariki dunia, na baada ya mwaka huo huo Edison aliamua kuoa mfanyakazi wa zamani Mary Stillwell siku ya Christmas. Edison alimpenda sana mkewe, lakini mahusiano yao yalijaa shida. Edison mara nyingi alikuwa akilala maabara na alitumia muda mwingi na marafiki zake. Na mtoto wao wa kwanza Marion alizaliwa mwaka 1873 mwezi wa pili, akifuatwa na mdogo wake Thomas aliyezaliwa Juni mwaka 1876. Edison aliwapa majina ya utani watoto wake Doti na Dash, akimaanisha maneno ya kitelegrafia. Edison alifungua maabara yake mpya Menlo Park mwaka 1876 iliyojulikana kama kiwanda cha uvumbuzi. Kwa kuwa walifanya kazi katika uvumbuzi mbalimbali muda wote, Edison alifanya majaribio mengi ya shida. Alisema, sijawahi kuacha hadi nipate kile ninachokitaka. Matokeo mabaya ndiyo ninayoyataka kwa sababu yana thamani kwangu sawa na matokeo chanya. Edison alipenda kufanya kazi kwa muda mrefu na alitarajia mengi kutoka kwake na wafanyakazi wenzake. Mnamo mwaka 1877 Edison alifanya kazi kwenye kiwanda cha simu ambacho aliboresha kazi ya Alexander Graham Bell na simu. Majaribio ya Edison ya simu na telegraph yalisababisha uvumbuzi wa santuri mwaka 1877. Kampuni ya sauti ya kuzungumza ya Edison ilianzishwa mwaka 1878 ili kuuza mashine hiyo, lakini thamani yake ya awali ya santuri ilipungua na Edison alielekeza uangalifu wake kwenye vitu vingine. Edison alizingatia mfumo wa mwanga wa umeme mnamo mwaka 1878 akiweka kando santuri karibu miaka 10 kwa kuungwa mkono na wafadhili. Kampuni ya Edison Electronic Light iliundwa mnamo Novemba 15 ili kufanya majaribio ya taa za umeme. Kwa malipo ya kukabidhi hatimiliki zake za kampuni, Edison alipokea sehemu kubwa ya hisa na kazi iliendelea hadi mwaka 1879. Na taa ziliwekwa kwenye maabara na watu wengi walisafiri kwenda kuziona ugunduzi huo. Edison alianzisha kiwanda cha taa za umeme huko East New York mnamo mwaka 1881 na mwaka uliofuata alihamisha familia yake na yeye mwenyewe hadi New York City na kuanzisha maabara huko ili kuthibitisha uwezo wake wa mfumo wa kwanza wa taa. Taa ya kibiashara iliwekwa kwenye mtaa wa Pearl katika wilaya ya kifedha ya Lower Manhattan mnamo mwaka 1881. Edison aliunda kampuni kadhaa ya utengenezaji wa kuendesha vifaa vinavyohitajika kwa mfumo wa taa za umeme, na kampuni zenyewe ni kama Edison Electronic Illuminating ya New York, Edison Machine Works na Edison Electronic Tube. Mfumo huo wa taa ulipelekwa nchi za nje kwa maonyesho ya taa huko Paris mnamo mwaka 1881. Mkewe na Edison alifariki mnamo Agosti mwaka 1884. Mnamo mwaka 1887 Edison alikuwa amejenga maabara yake mpya kubwa zaidi huko West Orange, New Jersey. Kituo hicho kilijumuisha duka la mashine, idara ya santuri na picha na maktaba na majengo mengi zaidi kwa ajili ya upimaji wa madini. Katika miaka ya 1920 afya ya Edison ilizidi kuwa mbaya na kuanza kutumia wakati mwingi nyumbani. Wakati Edison akiendelea kufanya majaribio nyumbani, mtendaji na rafiki wa Edison alijenga upya kiwanda cha uvumbuzi cha Edison Kama jumba la makumbusho katika Greenfield Village ambalo lilifunguliwa wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya mwanga wa umeme wa Edison mwaka 1929. Kwa miaka 2 mfululizo, magonjwa yalisababisha afya yake kudhoofika zaidi hadi alipopoteza ufahamu mnamo Oktoba 14 mwaka 1931. Edison alikufa Oktoba 18 mwaka 1931 huko West Orange, New Jersey. Asante kwa kushiriki stori hii na asante pia kwa kufuatilia Oldstory. Kwa history nyingine tofauti tofauti, tunakuomba usubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza pale ambapo tu tunaachia stori zetu kila Jumapili, na tunakushukuru sana.